Hatimaye, shirika la viwango nchini TBS limeainisha viwango vya uzalishaji wa mifuko mbadala ambavyo vinapaswa kutumika na wazalishaji pamoja na waingizaji wa mifuko ya kubebea bidhaa hapa nchini. Hatua hiyo inafuatia marufuku iliyowekwa na serikali ya matumizi ya mifuko ya plastiki tangu Juni mosi mwaka huu. Kaimu meneja uandaaji viwango wa shirika hilo la TBS amewataka wahusika kutumia viwango hivyo, vinginevyo watachukuliwa hatua.
Ni huu hapa, na kama mnavyoweza kuona kwamba kuna maandishi ambayo yanatoa zile taarifa zinazozungumzia matakwa yaliyozungumzwa na mkurugenzi mkuu, kwa maana kwamba kuna jina la mzalishaji, inaonyesha kwamba hii ni inaweza kurejeleshewa, na kuna maelezo yanaonyesha kwamba uzito kwamba ni kiasi gani huu mzigo ambao unaweza kubebwa kwenye huu mfuko. Lakini vile vile kuna jina la kampuni ambalo hapa hatuwezi kulitaja kwa sababu hatuwezi kufanya marketing ya mfuko huu, lakini haya ndio matakwa muhimu zaidi.